Baada ya sakata linaloendelea mitandaoni kuwa lebo ya WCB inakandamiza wasanii, mkurugenzi wa lebo hiyo Diamond Platnumz amesema haoni tatizo kuchukua asilimia 60 ya mapato ya msanii wake. Amesema anafanya hivyo kwani mziki ni biashara inayohitaji uwekezaji mkubwa, na mpaka msanii awe mkubwa inatumia kati ya shilingi milioni 400 au 500 zinakuwa zimetumika kuwekeza kwa wasanii. Na nukuu, "Mziki ni biashara. Unaona sisi tunavyochukulia vijana walikuwepo katika malebo fulani ila hawakuwa wakubwa. Ila wanapokuja kwetu sisi wanajua kuimba. Tunachukua kile anachokifanya kwa biashara kiweze kuingiza hela. Ndio maana wasanii wa Wasafi wanakuwa wakubwa na matajiri," amesema Diamond katika mahojiano yake na kituo cha kimataifa cha DW. Biashara inapokuwa kubwa, wengi wa vijana wanataka ile biashara aichukue yeye peke yake, wakati ni uwekezaji. Nilifanya haya kwa kuwekeza mamilioni ya pesa ndani yake, amesema. Diamond amesema, lakini sasa msanii anaposema anataka kuondoka na biashara nzima, siwezi kuruhusu hilo. Napaswa kurejesha pesa zangu na faida pia.